Yes bwana, wanasema ng'ombe wa maskini, mbuzi wa maskini hazai. Nikisema ng'ombe ni mnyama mkubwa sana, mbuzi wa maskini hazai. Sasa sielewi, mimi huwa nasikiaga huo msemo afu unanichanganya. Mbona maskini wanafuga mbuzi na wanazaa? Au mbuzi gani hao? Au kuna mbuzi wengine wahenga walikuwa wanamaanisha? Okay, nipo na Uncle G mchambuzi wetu. Kipindi ni mjadala na mada mezani. Nasema, je, ukizaliwa familia maskini na wewe utakuwa masikini? Na utakuwa maskini ukizaliwa familia maskini. Kwa nini yani? Yani kwa sababu baba alikuwa amiliki hata baiskeli, yani wewe tena ndo unakuwa hata baiskeli pia unashinda kuimiliki. Hili lina ukweli gani? Lakini je, ni kweli? Tupo na Uncle G, tunaenda kuliangalia hili kwa sababu tushashuhudia watu kibao, ukisikiza historia unaambiwa huyo bwana usijui alianzia wapi, alianzia wapi akawa na hela. Lakini mwingine unaambiwa kuna familia ukiangalia mpaka unachoka, yaani kuanzia A mpaka Z wote ni 0 0. Kwa hiyo yani kuna tofauti, kuna watu wamezaliwa maskini, familia maskini, lakini ni tajiri. Uncle G, hebu tupe ukweli hapa, hii imekaaje kwamba ukizaliwa familia maskini na unaonekana maskini, inasababishwa pia na nini, na labda ni ndugu jamaa na marafiki ama ipoje?
Asante.
Mm.
Mimi sio mdau sana wa misemo ya wahenga, kwa sababu misemo mingine huwa kwenye kuitafsiri inaletaga shida sana.
Mm. Mm.
Watu wanaitafsiri sivyo.
Mm.
Unaposema ng'ombe wa maskini hazai,
Mm.
kuna watu wanaitafsiri tofauti, lakini huu msemo nadhani una mazingira yake, una mazingira yake tofauti na vile watu wanavyofikiri.
Mm. Mm.
Hiyo nitaielezea kwenye vipindi vitakavyokuja huko mbele. Labda kuna siku tutapata nafasi ya kuwa na mjadala wa kuhusiana na misemo ya wahenga.
Sasa tuwaache hao ng'ombe wa maskini waende zao, tuendelee na mada yetu.
Wahenga. Sasa hao ng'ombe wa maskini waendelee, kama watazaa au hawatozaa, hiyo ni kazi yao wafugaji.
Ni kazi yao na ni juu yao. Je, ni kweli
Sasa tunapokuja kwenye mada ya kuzaliwa maskini na kuwa maskini ni vitu viwili tofauti hivi.
ukizaliwa familia maskini mm
Ukizaliwa katika familia maskini kuna uwezekano mkubwa wa kuwa maskini, lakini sio lazima kuwa maskini.
mm. Ila kuna uwezekano
Kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuwa maskini, lakini kuwa maskini totally 100% hii ni impossible kabisa, kwa sababu tunapozungumzia swala la mafanikio au utajiri ni swala la mtu binafsi, sio swala la familia.
tupe vitu. Mm. Mm. Eh. Mm.
Hili ni swala la mtu binafsi, ila ukitaka liwe la familia basi ni wewe.
Mm. Yeah.
Niliwahi kusema kwenye vipindi kadhaa hapa kwamba unapozaliwa katika familia maskini, basi familia inatamani wote muwe maskini, asilimia kubwa katika familia za Kiafrika.
Maskini. Mm.
Na ndio maana kina baba wengi au wazazi wengi wanapokuwa na mali wanasema hizi mali ni zangu, wewe mtoto tafuta za kwako.
Za kwako ni zangu, tafuta zako.
Kile ambacho ni zangu tafuta zako, tofauti na wenzetu.
Mm.
Wenzetu unajua, mfano hata wazazi wengine ukiwaambia kabla hujaondoka kwa umri wako andika urithi, mali hizi zitaendeshwaje?
Mm. Mm. Mm.
Kuna mifumo mingi ya kuweka urithi.
Mm.
Mfano mimi huwa natamani kwamba wakati mimi urithi nitakao uacha ni kwamba mali za familia ziendeshwe kifamilia.
Mm.
Yani yale ya kusema nyumba ya fulani atapewa fulani, kitu fulani mpe fulani, hii italeta shida kwa sababu inawezekana vitu unavyovigawa vitakuwa na uwiano usio lingana.
Hiyo sio sahihi. Mm. Mm. Wendana. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri mimi ninavyowaza na matarajio yangu, kwa sababu bado ni kijana natafuta na ndoto za kuinvest zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa katika vitu ambavyo nitawekeza, natamani niache urithi kwamba viwe ni vitu vya familia.
Mm. Mm.
Kwa watoto wataviendeleza, wajukuu watakuja wataviendeleza. Yaani watoto wakipita wakizeeka, wajukuu nao wataingia humo wataendeleza, ili viwe ni vitu ambavyo vitaendelea kunufaisha kizazi hadi kizazi.
Mm. Na kizazi. Mm.
Sasa unaposema kuzaliwa familia maskini na kuwa maskini ni vitu viwili tofauti, nitaelezea pointi hizi kwa uharaka kidogo.
Mm. Mm.
Unapozaliwa maskini, unapozaliwa katika familia, yani unapozaliwa katika familia maskini, nimesema kuna asilimia nyingi za kuwa maskini kwa sababu ya mifumo,
Mm. Mm. Mm.
kwamba kwanza hata wazazi wakisema wanakusapoti, Wanakusapoti, baadaye wanakunyonya tena ili urudi chini.
Mm.
Kwa hizi ndizo asilimia kubwa za kufanya wewe ufanye nini? Uwe maskini zaidi.
Mm.
Lakini kuna uwezekano mkubwa wewe kujipambania usiwe maskini, ukatengeneza projekti zako, ukafanikiwa, ukapambana, ukatengeneza maisha. Kwa sababu matajiri wote tunaowaona sio kama wamezaliwa katika familia za kitajiri.
Okay.
Wengi, yani asilimia kubwa wametokea familia za kimaskini, hususan katika taifa la Tanzania au tuseme Afrika.
Mm.
Matajiri wengi wametokea katika familia za kimaskini, kwa sababu wenye mali za urithi ni wachache, walio wengi wamepambana wenyewe.
Za kawaida kabisa. Mm. Mm.
Kwa hiyo hii inaweza ikadhihirisha kabisa kwamba kuzaliwa katika familia maskini sio lazima uwe maskini.
Okay.
Unaweza kuzaliwa maskini kabisa, na ndio maana asilimia kubwa niseme, sio asilimia kubwa, niseme nature ya mwanadamu, wote tunazaliwa bila chochote, tunazaliwa hatumiliki chochote, hata nguo tunakuwa hatuna.
Mm. Yes. Mpaka hata nguo hatuna. Tumezipata tu. Kwa hiyo tulizaliwa wote tumezaliwa maskini unajua.
Wote tumezaliwa maskini. Kwa hiyo pale hata kama ungekuwa umezaliwa na baba ambaye ni tajiri, ukatelekezwa sehemu, bado hata hizo nguo za kuvaa usingezipata.
Bado umezaliwa maskini. Mm. Mm.
Kwa nguo za kwanza tulisaidiwa.
Mm.
Yaani umezaliwa tu, yaani kila kitu cha mwanzoni mwanzoni pale ulisaidiwa.
Mm. Mm.
Ulipoendelea uliendelea kusaidiwa mpaka ulipokuja kufanya nini?
Mm.
Kujitegemea. Kwa unapokuja sasa katika maisha ya kujitegemea, baada ya kutoka kwenye kusaidiwa, inatakiwa upambane mwenyewe, tengeneza maisha yako.
Mm.
Kama unafanya biashara, fanya biashara. Kama umeajiriwa, piga kazi, tengeneza pesa. Ukishapata pesa, invest, kwa sababu pesa sio za kukaa nazo ndani.
Mm.
Kila mtu mwenye akili lazima invest. Utainvest kwenye nini? Ni akili yako inakutuma uinvest wapi, kwa sababu hakuna mfanyabiashara anayewekeza kwa nia ya kupata hasara.
Hiyo ni juu yako sasa. Mm. Mm.
Wekeza sehemu ambapo una uhakika 100% unakwenda kupata faida.
Mm. Sawa, asante sana Uncle Jim, mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika. Kipindi ni mjadala, mada hewani ambao Uncle Jim amemalizia hapo. Je, ni kweli ukizaliwa familia maskini na wewe utakuwa masikini? Uncle Jim amesema kuna uwezekano wa asilimia kubwa, lakini pia una uwezo wa kujipambania we mwenyewe ili usiwe masikini, kwa sababu Uncle Jim amesema hapa, nikirejea, kwamba kuna matajiri wengi wa Tanzania au watu wengi wenye fedha, una nyumba, gari, makampuni mbalimbali, yaani familia uliozaliwa ni ya kawaida sana, ni maskini, yani yeye ndo kaja akainuka, amekuwa shujaa wa familia. Na pia ukumbuke kuna tuseme kuna fidi, tuseme kuna madhara sijui ya kuwa pia na hela nyingi, kwa sababu ukiwa na hela kwenye familia afu ndio wewe peke yako ukute kila kitu, kuna wakati ushangaa anasema Uncle G, kitu gani?
Utalaumiwa.
Uncle G. Sasa muda mwingine kumbe una mipango yako haufanyi.
Usipofanya utalaumiwa.
Sasa jamaa anajiona kweli, au utasikia hela za kafara zile, kwa kaambiwa asiwape ndugu.
Of course hakuna kitu utafanya kila mtu akikubali.
Mm.
So ili uwe tajiri pia lazima uwe na ustahimilivu wa kustahimili kile utakachokutana nacho.
Mm. Mm. Utajiri hauna utofauti na uongozi.
Hauna utofauti kabisa.
Kwa sababu utasemwa vibaya, utafanyaje hivyo.
Lazima.
Okay, mtazamaji, karibu na endelea kufurahia vipindi vyetu hapa ndani ya Simamia TV. 2023 tunasema Simamia Tamu. Weka maoni yako hapo chini, unazungumziaje? Ni kweli ukizaliwa maskini kwenye familia maskini au utakuwa tajiri ama utakuwa maskini hivyo hivyo? Tupe maoni yako.